Saa hii napenda sana huduma yako, daktari wako.
Wewe umekuwa fan wangu wa mkubwa. Ngoja tu hapa.
Ona mlango vile ambavyo amekata hapo mlango. Hizi kamba zilikuwa ni nyingi, sasa zimeenda.
Yaani walikuwa wanadondoa dondoa tu, wanachukua kitu wanachukua kidoni kama shopping.
Walibeba nani? Walitumia nini kubeba?
Walitumia tuktuk.
Allah.
Na ilikuwa nimelala, najua wao wamenilaza.
Kirahisi mtu akuje.
Ah.
Nikalala hata sikujua watu wanaiba. Naamka asubuhi vitu vimeenda.
Watu wenye mnaona.
Nikaingia kwa YouTube nikamwona Johncenasilver anasaidia watu, na mimi sasa nataka msaada kutoka kwa Johncenasilver, alete daktari wake tuweze kushika hawa waizi, uje kuwaua mwenyewe.
Waizi.
Mimi mwenyewe ndio ndakuja kuwafungua. Unajua nyinyi mmezoea, mkipata mwizi mnaanza kuua haraka haraka, huwezi jua sasa hiyo utakuwa uchafuata masharti.
So nipe ruhusa niue kabisa.
Hapana, huwezi ua. Nimekwambia ni watu hatari wenye wamekingwa na dawa, unaweza piga na we pia uende na yeye.
Na kupigia picha.
Sawa, fanya hivyo alafu ufanye hivyo venye nimekuambia.
Sawa sawa daktari.
Musa.
Yes.
Kwa hivyo wale nambiliza. Vize.
Watu ni fresh.
Kwa hivyo ulisema walikuibia, kuna mtu alikuibia hujui ni nani?
Niliibiwa hapa mavitu hapa kadhaa, wakakata mlango hapa.
Ehe.
Kwa saa hii natafuta usaidizi
Nataka yule daktari wangu naonanga YouTube
na nataka daktari. Niliona kwa YouTube kwa Johncenasilver kwa TV, na saa hii tuko Malindi, namtafuta Johncenasilver
TV. Na nashukuru sana ulituma nauli fair.
anisaidie kwa daktari wake akuje tuangalie hao waizi. Manake wamezidi sana kuniibia.
Kwa hivyo alikuibia vitu zote na hii ni stock nyingine umekuja nayo.
Hii hata nimeongeza leo leo,
Ndio naona hata umeweka maandazi hapa juu.
nikaona kwa YouTube wewe uko na mganga
Na umeniona kwa muda mrefu.
Daktari.
na nimekujua kwa muda mrefu, kakuona unasaidia watu, na mimi sasa nataka usaidizi kwako.
Na ule wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa Kwatsa Kwatsa.
Musa kwanza kwanza.
Musa Kwatsa Kwatsa.
Waongeleshe Kigiriama kidogo ndio wajue tuko Malindi.
Nefa Musa Kwatsa Kwatsa kumbola Malindi naiyirwa vitu haha.
Vitu chosi.
Nikimwona Johnny Silver kwa TV.
Eh.
Saina malo usaidizi kwa Johnny Silver. Adimekure heyo daktari wa kwakwe.
Hata PK ulisema pembeni walichota zote.
Si unaona hizi zote waligwara zote hizi. Si unaona?
Umechukua zingine mpya.
Sasa ndio nimeongeza stoko sasa. Si unaona hiyo?
Na ni mara ya kwanza unaibiwa ama mara ya pili?
Hii ni mara ya pili.
Sasa unaona ni mazoea.
Hii ni mara ya pili. Si unaona sasa?
Ni mazoea.
Hizi zote zimeenda hizi. Hizi zote zimeenda.
Wewe hata ile feo umetuma tumefika hapa na leko. Acha wasiwasi eh.
Sawa, sasa kama tapata usaidizi, kwa sababu nimeona wenzangu na wasaidia, na mimi pia nataka msaada kwako Johncenasilver.
Naweza ingia ndani?
Unaweza kuangalia vile ambavyo amechukua.
Wamekutoka.
Si unaona hizo machaje hizo zote hizo.
Walichukua chaja
Hii angalia hiyo nini sukari wamepasua pasua libwaga hapo chini.
mpaka wapepasua pasua.
Unga zimebaki tatu pale, zilikuwa murundu pale. Sasa hii
Wakabeba. Ni kama
Ilikuwa mrundiko.
watu wenye mnaona.
nikaingia kwa YouTube nikamwona Johncenasilver anasaidia watu, na mimi sasa nataka msaada kutoka kwa Johncenasilver, alete daktari wake tuweze kushika hawa waizi.
Waizi. Sigara naye hawakuona wachukue sigara.
Wamebeba hii moja hapa, hiyo nyingine wamesahau. Kuna omena ashamwaga hapa chini. Hiyo omena ashamwaga.
Sasa mwaga omena. Umeona? Unaona? Ama nikuletee juu.
Leta juu tuone.
Walimwaga omena.
Alimwaga omena yote.
Umecheki? Mboga wanamwaga wa mboga za wari, mboga za wari.
Mboga za wari, ona hizi biskuti hizi nyingine tabakia hizi. Ona sasa.
Wale walikuwa na dondoa dondoa tu, wanaiba kitu wanachukua kidogo kidogo.
Wameniacha kidogo tu, jamaa wakiingia usiku wa saa 7 hapa.
Na huku sikia kivunjwa ama wanatumia madawa.
Wanatumia madawa sahi.
Wanavunja hata usikii.
Watajua hawajui kwa unaona nusu hizi.
Walikuja mpaka soda zingine nusu nusu.
Sasa watajua hawajui kwa sababu nimempata Johncenasilver,
Watajua hawajui.
mkombozi wa watu, yuko na daktari wake.
Daktari mkuu, daktari mnoma.
Kwa hivyo wewe Johncena Silver, fanya kazi yako kama kawaida, kama dawa.
Kama dawa.
Lete yule mganga wako sasa, tushike waizi
Wamechacha.
wamechacha sana.
Na tunaweza kaa hapa nje kidogo, joto inaniua ndugu yangu. Nakufa hapa hivi.
Bana, Malindi joto. Unaona hata mimi na sweat, mimi siingii ndani.
Malindi joto.
Joto is killing me.
Joto bana.
Oh, okay.
The first time na land.
Okay.
Sasa we Johncena Silver, huduma zako nilizijua kitambo sana, na saa hii napenda sana huduma yako, daktari wako.
Na umekuwa fan wangu wa mkubwa. Ngoja tu hapa.
Ona mlango vile ambavyo amekata hapo mlango. Hizi kamba zilikuwa ni nyingi, sasa zimeenda.
Yaani walikuwa wanadondoa dondoa tu, wanachukua kitu wanachukua kidogo, ni kama shopping.
Yeah.
Ni kama walikuwa wanachukua. Ni kama walikuwa wanachukua alafu
Marage waliona tu hapo chukua.
Maharagwe amebeba kilo kadhaa hapa, hata nimeongeza sasa hii.
wanatarudi.
Chumvi ilikuwa hapa ni boxi 6, sasa bakele
Sasa venye unashuka walibeba nani? Walitumia nini kubeba?
alitumia tuktuk.
Allah, tuk tuk.
Ni kama wanatumia dawa John Cena.
Tuktuk.
Unajua si rahisi mtu akuje.
Na ilikuwa nimelala, najua wao wamenilaza. Nikalala hata sikujua watu wanaiba. Naamka asubuhi vitu vimeenda.
Na unajua daktari pia anatumia Musa.
Daktari
Anatumia Musa kurudisha wewe, kushika wezi. Unajua Musa nini?
sasa nieleze.
Unajua mnyama ile mnyama. Hakuna mnyama anaita Musa. Hey, mambo na Musa.
Okay. Sasa kwa sasa Johncena Silver nimekuona kwa John Silver, nimekuona kwa YouTube na daktari wako, nikaona vile ambavyo unashika waizi, nimekuta waizi.
Ama Jacinta. Nikupe namba.
Nipe namba hiyo daktari.
Nikudunge namba sasa umpigie.
Lete namba, lete namba, lete namba.
Simu yako iko hapo? Hebu lete, ishika namba yake kabisa.
07
Network iko zero.
Huko network ni balaa huko.
07. Huku shida kuna network huku sehemu za network shida, lakini tutampata, tulete hiyo namba.
Hata nikudungie namba.
Afanye hivyo rafiki yangu, unajua tumejuana kitambo sana.
Maana yeye hapendi namba yake ipende kwa mtandao. Anachukia.
Nipe hiyo namba ya daktari.
Leta nikudungie. Hataki namba yake.
Julikani.
Yaani kwa public. Kila mtu ajue.
Faster faster.
Musa.
Naitwa Musa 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 Kwatsa Kwatsa.
Musa kwanza kwanza. Kutoka Malindi.
Waizi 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 ataka Malindi kwa Kilifi County.
Malindi kwa Kilifi County. Shakahola.
Shakahola Shakahola.
Unaweza nipeleka Shakahola by the way?
Saa hii hiyo ukitaka Airtel.
Safaricom ama Airtel. Kuja nje, kuja nje.
Wallahi lazima nifike Shakahola. Guys, tukifika Shakahola nitawaonyesha.
Tuonyesha Mackenzie. Pika. Kukopa ni star, kukopa credo.
Star 55.
Sawa.
Nipe Safaricom yako nikuweke credit sahihi.
Sawa.
Pesa ikirudi utanilipa aje sasa? Vitu zako ukishika mwezi huu utanilipa aje?
Kulipa credit yako sitakuwa umenisaidia.
Credit peke yake.
Wacha.
Buy airtime, buy airtime. Haya, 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 haya. Kuna watu wanapiga simu kunisumbua hapa bado. Sijui niko kazi kwa Musa.
07. Okay, hiyo namba.
Haya, hiyo namba imepotea nini? Sinanga kwa kichwa.
Hao waizi hata na wanapoteza hata hizo. Waizi wametuzidi sana.
Wezi wa Mombasa ni wakali.
Wanatumia madawa. Nalazwa, watu wanaiba wanaenda.
Unalazwa kabisa.
Chumvi zimeenda Airtel.
Airtel. Chumvi mnatoa wapi?
Chumvi tunatoa Gongoni.
Gongoni. Chumvi inatoka Gongoni.
Na naona mna minazi.
Huku ni kwao.
Minazi kweli kweli.
Yes, hello.
Halo? Daktari.
Naongea na John Cena?
Yes, sauti yangu umezoea
Naijua ndugu yangu, tumetoka mbali.
kabisa. Sasa niko na rafiki yangu hapa. Nimesafiri kutoka Nairobi, nimefika Mombasa, Malindi.
Mombasa Malindi.
Ndio.
Ako na shida gani?
Hata unaweza, unajua Kigiriama unaweza muongelesha kidogo?
Haina shida, mpatie simu.
Ongelesha Kigiriama yeye.
Hello.
Bado ndugu yangu.
Nzuri nzuri.
Songa hivi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Hapo ni Mombasa Malindi.
Hii ni Kilifi County.
Ya, sawa sawa.
Shakahola location.
Nikusaidie vipi?
Nimepatana na rafiki yangu hapa Johncena Silver kwa YouTube. Sasa nikampigia simu akuje huku kwa sababu kulikuwa kuna waizi wameniingilia huku. Wamenivunjia mlango, wakachukua kamba za ng'ombe, wakatoa vitu vingi sana hapa ndani, omena kaenda, sukari zikararuriwa, nguo nilikuwa nauza nguo, sasa hata zimebakia t-shirt tatu hapa ndani.
Omena, pasua sukari sukari. Tatu tu. Walibeba zile nzuri kali kali.
Viatu vikaenda,
Viatu zimebaki pea mbili, pea tatu.
viatu vimebaki pia tatu tu hapa ndani.
Kwa ufupi unamaanisha umeibiwa kabisa.
Kwa ufupi naaminisha nimeibiwa na nataka dawa ya kwamba hivi vitu virudi.
Hiyo ndio kazi yangu.
Na Johncena Silver nilimuona kwa TV,
Sawa sawa. Sasa
YouTube TV, na ni rafiki yangu kitambo sana.
naendanga ndugu yangu sikiza, naendanga shortcut.
Naambie.
Sasa uko tayari kwa masharti? Amekwambia masharti?
Masharti bado, mwambie bado.
Hajaniambia.
Masharti ni kwamba
Yes.
wewe uko tayari wafanyiwe chochote ama uko na roho ya huruma?
Sina huruma kwa sababu ile mali ambayo imeenda ya 300,000 hapo.
Sasa niwekee mafuta kwa gari.
Kama shilingi ngapi?
Utaniwekea mafuta kwa gari alafu nitumie picha ya hiyo duka penye imeibiwa. Unasikiza?
Nakusikia.
Nataka kufanya mambo yangu hapa sasa. Upike picha hiyo duka unitumie kwa WhatsApp yangu na uniandikie na majina yako mawili, mimi nifanye kazi. Uniwekee mafuta kwa gari.
Kama una mafuta unaweza mwambia, kama unaweza muelezea tu, anaweza fanya akiwa mbali.
Na sahi kama huko ambao huko unaweza kufanya kabla hujafika huko. Naweza kurusha kombora likafika huku kabla hujafika.
Mimi naweza fanya maneno hapa tu saa hii. Unatumia simu gani?
Mimi natumia smartphone.
Smartphone siko na WhatsApp. Piga picha hiyo duka alafu unitumie na majina yako mawili.
Sawa sawa.
Saa hii nifanye maneno uone kazi venye inafanywanga. Nakupa tu masaa kidogo uone majibu. Hiyo kazi yangu hailali. Masaa kidogo tu unaona majibu hapo saa hii.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana. Vitu vitarudi.
Uko tayari ama masimu iko mbali?
Simu iko mbali kidogo.
Shughulika, upige picha hiyo duka yako vizuri na uniandikie na majina yako mawili.
Sawa sawa.
Hiyo ndio masharti ya kwanza. Masharti ya pili, uwe tayari kwa gharama pia, juu vitu zako zitarudi na kazi ambayo atafanya wale wezi ule. Kwanza kuna wezi wawili ambao watapatikana. Wao wezi wakipatikana, usifanye hivyo waue, fanya finye na kuambia, juu ni watu ambao wamekingwa kabisa, ni wezi sugu, wamejikinga na madawa, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa. Hata hivyo
Ni watu ambao wamejikinga, hata ukimpiga hivi, ukimpiga we unaenda kupata shida kubwa sana. Hata hiyo mkono inaweza paralyze, amerudi ndani ya tumbo.
ndo nashangaa nimelala, lakini sikuelewa kama vitu vinaenda vipi yani.
Ndio hiyo sasa, ni watu ambao wamejikinga kabisa na wako na silaha pia. Ni watu hatari, so ujifanye vinye na kuambia ufuate masharti kabisa.
Ni sawa sawa daktari.
Uko tayari kufanya hivyo?
Niko tayari.
Nimesema wakipatikana usiwapige, wakipatikana unipigie simu.
Uje kuwaua mwenyewe.
Mimi mwenyewe ndio nitakuja kuwafungua. Unajua nyinyi mmezoea mkipata mwizi mnaanza kuua haraka haraka, huwezi jua sasa hiyo utakuwa uchafuata masharti.
So nipe ruhusa niue kabisa.
Hapana, huwezi ua. Nimekwambia ni watu hatari wenye wamekingwa na dawa. Unaweza piga na we pia uende na yeye, itakuwa imekusaidia kweli?
Kwa hivyo hata nikimchoma nitachomeka pia.
Huwezi chomeka, lakini utafuatwa na shida mingi sana mpaka ushangae huyu daktari alifanya kazi namna gani.
Sawa sawa daktari.
Ufuate masharti vizuri ndugu yangu. Sipendi watu ya kufanya vitu ovyo ovyo kama kupuuza puuza masharti ni kitu makosa sana.
Mpigie picha, mwambie mpigie picha.
Sawa sawa, nakupigia picha.
Sawa, fanya hivyo alafu ufanye hivyo venye nimekuambia.
Sawa sawa daktari.
Ya, kuna swali lingine kwa haraka tu?
Kwa sasa ache nikuwekee picha kwa WhatsApp.
Alafu we mwenyewe naona maisha yako yanakusumbua sana, si biashara peke yake. Mke wako ako wapi?
Bibi. Bibi alitoroka mwaka juzi.
Mbona hujaniambia hiyo nikusaidie?
Ndio nilikuwa natafuta huyo daktari wangu nani Johncena Silver. Sasa misheni zake alikuwa ameenda mbali Kongo huko, sasa amerudi hapa Kenya, ndio nikamtafuta kumpigia simu. Akaniambia nipatie muda nafika hapo, kwa sababu nilikuwa niko na shughuli Kongo na nitakufikia na matibabu utapata. Na sasa ndo amefika, ndio tumekupigia simu.
Sawa, mimi hiyo kazi ikishaka.
Manake hii shida ilitokea kitambo, ikampigia rafiki yangu akasema nitafika, sasa niko Kongo kidogo, lakini kiingia Kenya nitakutafuta.
Na nimeingia.
Na alipoingia Kenya na akafanya hivyo kweli vile ambavyo tumeagana, akanitafuta, nikamwambia njoo uone vile ambavyo vimekuwa.
Mwambie niko na gari yangu hapa tayari.
Na sasa amefika ndo akanipa hii namba ndo tunaongea.
Mwambie gari yangu iko hapo uliweka mafuta.
Johnson Silver.
Sawa sawa. Uko na swali lingine kando na ndoa na hiyo wishi yenye imeifanyika?
Kando na hiyo nataka bibi mwingine.
Hiyo ni makosa, mimi sifanyi hivyo.
Hufanyi hivyo.
Kama mmoja amekushinda, wawili utaweza kweli?
Usiye ukiongea. Usiye ukiongea. Usiye ukiongea.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka usaidizi wa wizi.
We ndugu yangu, uko serious kabisa, unataka usaidizi ama unafanya mchezo?
Mimi niko serious kabisa, si mchezo. Mchezo na mimi nimeibiwa.
Na tunataka bibi wawili ama unataka mwingine, si huyo mwenye alienda?
Nataka mwingine sio ambaye ameenda, salichoshwa na zile za ambazo mimi sina pesa, tunaibiwa vitu na akakasirika akakimbia.
Sasa ukiibiwa vitu unakasirika mpaka unataka bibi wawili.
Sasa pesa hakuna, ndo bibi anatoroka kwa sababu pesa hakuna.
Unataka bibi wawili ama bibi namba 2?
Bibi namba 2.
Namba 2 unamaanisha nini?
Bibi namba 2 naamnisha msaidizi wa pili.
Ndugu yangu, jibu swali vile unaulizwa.
Sasa hiyo msanagu.
Jibu swali, unataka bibi wawili ama
Lete tiba ya waizi.
Kwa hizi.
Waizi.
Unajua ukiona labda amekuona wewe ni joka.
mimi ndatibu?
Oh, sasa usione ni joka, mimi nataka tiba.
Sasa kitu ya pili, sikiza masharti. Hao wezi nimekuambia ni watu ambao wamejikinga vizuri. Sasa lazima wewe pia ukuwe tayari kuwekea kinga ambayo hutaibiwa tena kwa hiyo duka yako.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nimeshukuru sana, wewe jipanga alafu ufanye venye nimekuambia.
Mimi nakupigia picha sasa hivi nikutumie.
Haya, asante. Halo.
Hello.
Sasa mtumie daktari, mfanye hivi, acha kutumia picha. Ni mengine labda hata akikupea fare ukuje muelewane muongee mingi.
Lakini unikonfirmie, usinipee mtu choka asifanye hiyo kazi yenye mtu mwenye ajielewi. Ako na akili timamu vizuri kabisa, ni mtu ako sawa.
Huyu ako sawa. Ako na akili.
Ama ni wale watu ambayo wanataka kitu lakini hayuko serious.
Ako serious huyu.
Sawa sawa.
Mwambie tuko serious.
Wafanye venye nimemwambia alafu anipigie nianze hiyo kazi.
Sawa sawa.
Alafu kifunguu mimi ndio niko nayo. Wewe si ukikamatwa mimi ndio ndaenda kuwafungua.
Yake?
Mimi mwenyewe ndio ndawafungua.
Oh, wakishikwa.
Afuate masharti vile nimemwambia.
Sawa sawa. Sawa, asante.
Asante sana, nimeshukuru.
Karibu. Mtumie picha. Piga picha, piga picha. Piga duka. Unaweza simama huko upige picha nzuri. Acha pige picha.
Nani anajenga
Njoo upige picha hapo vizuri. Piga hapo. Piga picha hapo, alafu mtumie.